Sana Mheshimiwa mbunge wa Malindi, Mheshimiwa Amina Mnyazi, Prime Cabinet Secretary Honorable Musalia Mudavadi, Deputy Leader Majority National Assembly Bwana Owen Baya, PSS President, PS Abdisahin, PS Fikirini, leadership of MEDA, MPs present, MP Garsen, Waislamu wote kwa jumla, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Leo ni siku ya furaha kubwa ambapo tuko naye mgeni wetu rasmi ambaye Mheshimiwa PCS wetu, Prime Cabinet Secretary, ambaye out of his busy schedule akaweza kututafutia wakati akawa na sisi.
Alhamdulillah alamin.
Nilipatana naye siku ya Jumatano, akaniambia yeye anatafuta nafasi aende Malindi, lakini nikamwambia PCS, usitafute nafasi, wewe nenda Malindi, na akaitikia mwito na akakuja Malindi. Kwa hivyo nishukuru Mungu na tumuombee Mungu kwa ile jitihada aliyofanya na akafika mahala kama hapa. Mimi kama mlivyosikia, mimi ni kijana wa Malindi, kwetu ni Tana River, lakini makazi yangu yalikuwa Malindi kila wakati. Nimesoma hapa hapa Malindi, nilisoma Central Primary School from class 1 to class 8. Baadaye nikaenda Gede Secondary School nikamalizia huko, alafu nikaenda Pwani University nikafanya degree yangu ya kwanza. So mimi ni Mkilifi. So unaona education history yangu from primary to university nimefanyia Kilifi, sijaenda. So mimi hata ni Mkilifi kushinda Wakilifi wenyewe, sababu watu wa Kilifi wengi waliosoma madigrii walisomea nje ya Kilifi. Mimi nilisoma primary Kilifi, secondary Kilifi na hata university. Shahada yangu ya kwanza niliipatia Kilifi, shahada ya pili na ya tatu ndio nilienda nikachukulia huko ughaibuni. MEDA, tukiongea kuhusu MEDA, MEDA ni chama ambacho kimesaidia wengi hapa Malindi na ni masala ya elimu. Kwa nini masala ya elimu ni masala ya kusaidiana? Kwa sababu elimu ni ghali. Na ndio maana wale jamaa wakasema, if you think education is expensive, try ignorance. Kama unaona elimu ni ghali, then jaribu ujinga. Na ujinga sisi kama Waislamu tumekatazwa kujiingiza ndani yake. Ndio maana hata katika Qur'ani tumeambiwa hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun. Na kitu ya kwanza Mtume aliambiwa alipopewa utume wake, when the revelation came, it was talking about knowledge, education, all those things. So ni ishara kuwa elimu ina play part kubwa katika masala ya Muislamu. Ndio maana leo MEDA wamejitolea wakasema sisi lazima tushikilie masala ya elimu. Na vile vile sisi ilikuwa wakati tukiwa likizo shule zamani tulisupport MEDA sana pia, tulikuwa kama peer educators wa MEDA, tukiingia hapa na pale katika kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa MEDA. Bwana Atasi hapa anaweza kumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tukifanya naye kazi sana, lakini mpaka sasa hivi tufanya naye kazi, ndio maana leo tumefika mahala kama hapa. Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu time pia imeenda. Wajua bosi wangu PCS akiwa hapa, nikiongea sana nitaonekana ni mkosefu wa adabu. Kwa hivyo mimi nawaombea kila laheri, Allah ajalie saumu zenu zitakabaliwe. Eid Mubarak, kullu amun wa antum bikhair.